Cha kwanza mimi ni wakala na nimewahi kituoni saa 12 kamili, nishafika kituoni. Kwa wasimamizi wa kituo wanafika, niko kituoni. Askari naye anafika, niko kituoni. Kilichofanyika ni kwamba msimamizi wa kituo aliuliza, wewe ni wakala wa chama gani? Nilipomwambia mimi ni wakala wa Chadema, alinitajia jina la mtu mwingine, wewe ni fulani? Nikamjibu hapana, mimi naitwa Bwana Boniface. Aliniambia wakala anayemtambua ni fulani. Kwa baada ya hapo nilimjulisha kwamba sisi ni wakala ambao tuliapishwa mara ya pili baada ya mawakala wa mwanzo kuonekana kuna utata, lakini aliniambia hilo alitambui, anataka barua ya utambulisho kutoka kwa mkurugenzi. Niliwasiliana uongozi, uongozi waliwasiliana na msimamizi wa kata ili awasiliane na mkurugenzi. Msimamizi wa kata naye alikuja kituoni kuja kuhakikisha kama niko ndani ama niko nje. Alinikuta nje, akaniambia niendelee kubaki nje, huku mawakala wengine wote wasiopungua mawakala 5 wako ndani. Zoezi la kura likaendelea, bado nikaendelea kuambiwa na askari wa kituo nisogee mbali na kituo, huku kwa kuna signal zinaendelea ambazo sizielewi. Kwa hiyo niseme tu kwamba swala hili limepangwa. Mkurugenzi anajua kabisa kwamba sisi ni wakala na anajua sisi ni wakala wa kureplace nafasi ya mawakala ambao wa mwanzo walionekana kuna utata na tuliapishwa na jina langu liko kwa mkurugenzi, lakini nimetolewa nje ya kituo. Kituo cha Mnazi Mmoja Mtwambu mpaka sasa hakina wakala na mimi ndo wakala wa pale. Kwa hiyo zoezi la upigaji kura linaendelea, hakuna wakala. Wakala walioko ndani wote ni wakala wa chama kimoja. Kwa hiyo hii ndio hali halisi inayoendelea mpaka sasa, hatuna wakala, na baadhi ya sehemu nyingine nasikia mawakala wameendelea kutolewa. Kwa hiyo hujuma ambayo inataka kufanyika na Chama cha Mapinduzi ndio hii wameanza nayo asubuhi hii namba 1.